Moja kati ya stori ambayo imekuwapo sana katika mitandao ya kijamii ni kumhusu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai, ambapo Sabaya ameweza kushtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi, utakatishaji fedha pamoja na rushwa. Sabaya na wenzake wameweza kusomewa mashtaka 6, ameweza kwenda rumande hadi Juni 18. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 34 na walinzi wake watano wamesomewa mashtaka kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na kupokea rushwa ambayo hayana dhamana kimsingi. Wanatuhumiwa kwa makosa ya kuunda genge la uhalifu, uhujumu uchumi, kujipatia fedha kwa njia ya rushwa na utakatishaji fedha, ambapo Sabaya alijipatia shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara anayefahamika kama Francis Mroso ambaye alituhumiwa kwa ukwepaji kodi. Lakini pia walimpiga Bakari Msangi ambaye ni diwani wa CCM katika kata ya Sombetini na kumwibia pesa za Kitanzania 390,000. Lakini pia wanatuhumiwa kuweza kumpiga, kumtishia silaha na kumpora mtu aliyekuwa anafahamika kama Ramadhani Ayubu. Waliweza kumpora simu na kiasi cha fedha, pesa za Kitanzania 35,000. Na hayo ni baadhi ya mashtaka yaliyoweza kuainishwa kuhusiana na Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Anyway, tutazidi kukupa update na habari mbalimbali katika yote ambayo yanaendelea kujiri hivi karibuni kuhusiana na nini yanajiri katika nchi yetu ya Tanzania, nchi ya amani na upendo. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, ungana nasi hapa hapa Bongo Star Media. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ubonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa pamoja tunasema goodbye, siku njema iwe nawe.